Wewe na Mungu wangu mimi ni mmoja.
Si ni sawa? Ndio hivyo. Kwani
Mungu wako ni nani wewe?
Mungu unaniuliza Mungu wangu ni nani? Kwani na ngoja nikuregeshe hapo.
Ajibu swali. Mungu wako anaitwaje?
Mungu wangu ni yeye aliyeumba mbingu na ardhi.
Anaitwaje?
Sasa anaitwa Mungu, kwani anaitwaje? Si ni Mungu?
Mungu ni sifa.
Yes, ni Mungu. Sasa unaniambia anaitwaje? Si ni Mungu?
Yesu ni
Sasa mambo ya Yesu ni rudi kwa andiko ya aya, wacha kukwepa, wewe ni mwalimu mkubwa.
imani yako wewe.
Rudi hapa kwa andiko, rudi kwa andiko, rudi kwa andiko.
Pelekeni kiti, pelekeni kiti, mama amekuja yule.
Wacha kukimbia.
Ngoja, mama amekuja.
Muislamu wa zama hizo na wa sasa ni mmoja. Sasa unataka kusema eti Muislamu wa zama za Mtume Muhammad na wa sasa wana imani mbili tofauti. Na ndio maana wadanganya huu umma bwana.
Unajua sisi tunasema hivi kwa nini? Angalia kauli. Unasema, unajua mimi nasema hivi kwa nini? Mkristo ama nini? Aliyemwamini Yesu wa zama zile hajawahi yeye pamoja na Yesu kuingia kwenye nyumba ya kanisa kuabudu. Hawajaamini imani ya utatu, lakini hii Mkristo wa hivi sasa anatumia Biblia, anaamini utatu mtakatifu, ndio maana Mungu wako wewe ambaye ni Yesu ni tofauti na Mungu wangu mimi.
Hayo ni maneno yako, soma hii Qur'ani hapa. Mbona unanitilia maneno?
Wewe unamwamini Yesu?
Wewe unanitilia maneno mbona?
Unamwamini Bwana Yesu?
Hebu soma 5:82 Qur'ani.
Sikiliza Waislamu, wewe unamwamini Yesu?
Mbona unanitilia maneno?
Yaani ili mimi na wewe tuwe na Mungu mmoja, jibu haya maswali mawili.
Yaani hilo unaloliuliza wewe, mimi nilibatizwa na ndio maana amesema muihubiri Injili ili watu wabatizwe.
Kwa hiyo ulifanyaje?
Sasa wewe unakwepa, unaogopa maji wewe.
Wewe ulifanyaje?
Wewe unaogopa maji.
Wewe ulifanyaje?
Wewe unaogopa maji.
Subiri basi. Hebu mpe mwalimu kidogo.
Unaogopa maji.
Mpe maiki mwalimu.
Aya imesema kweli, wewe unakwepa, unakwepa. Na nimemuuliza rafiki yangu, mbona wameambiwa wabatizwe na
Mwalimu wewe. Mwalimu. Hebu isome hiyo aya yake kwa mara ya mwisho.
Hii aya ipo vizuri, lakini nashindwa kuielewa.
Hiyo aya iko sawa, isome mwalimu.
Alafu mwalimu, naomba uifafanue pole pole, hatua kwa hatua, ili aelewe, na huko ukimuuliza maswali.
Taratibu, twende baba. Aya. Aya.
Inasema 29:46 Qur'ani,
Bismillah. Mama kaja pandisha mama. Twende.
wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Wala sisi Waislamu tunakatazwa kubishana na ahlul kitabi, wale waliopewa kitabu kabla yetu sisi. Wewe uko hapa na sisi, tusibishane na wale waliopewa kitabu kabla ya sisi kuja. Endelea.
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
Na kama watapatikana tujadiliane nao vizuri. Twende.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao nafsi zao kama kina kauli. Twende.
Nasemeni tumeamini yaliyoteremshwa kwetu.
Sisi Waislamu tunaamini yaliyoteremshwa kwetu, Al-Qur'anul Karim tunaamini. Twende.
Sikufuata kwanza, haya inasema tunaamini, sikufuata kwanza.
Tunaamini. Twende.
Ehe, na yaliyoteremshwa kwenu
Na vile vile tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ahlul Kitabi, tunayaamini, sio kufuata, tunayaamini. Twende.
na Mungu wetu
Mungu wetu sisi Waislamu na Mungu wao Ahlul Kitabi ni Mungu mmoja.
na Mungu wenu ni mmoja. Yaani sisi Waislamu tunataka tuwaambie nyinyi wale wa kitabu, Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Tunakuambia wewe kauli sasa, kama unaidai kwamba unafuata maneno ya Yesu. Yesu alikuwa na miungu, hana, alikuwa na Mungu wangapi?
Mmoja.
Mmoja. 17:3 kitabu cha Yohana
17:3 Yohana anasema, na uzima milele ndio huu,
inasemaje? Na uzima wa milele ndiyo huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Mwalimu, wawajue nyinyi au wakujue wewe?
wakujue wewe mmoja wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mmoja au wengi? Sasa mpe maiki. Kauli.
Asante sana.
Mimi lengo langu ni hawa wanaosikiliza waelewe. Yesu alikuwa na Mungu wake, na huyu Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu sisi, kwa sababu Yesu kapewa injili iliyo sahihi na Mungu, akahubiri imani ya Mungu mmoja. Lakini wewe uliyetoa Biblia una imani ya Yesu Mungu na Utatu Mtakatifu ambao kwenye maneno ya Yesu hakuna. Ndiyo maana Mungu wako wewe na Mungu wetu sisi siye mmoja. Umenielewa? Mpatie mama.
Sasa ngoja kidogo, si wewe uniwekee maneno.
Narudi pale pale, sio niwekee maneno. By the way, ngoja kidogo, ngoja kidogo niseme kitu kidogo. Mimi sipingi maneno yako kwa sababu uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanya nini, uliyemtuma. Nikakwambia Yesu hivi karibuni yuarudi duniani, aliacha injili akasema ihubiriwe mpaka ajapo. Nikakwambia mbona ndugu yangu huhubiri injili na Yesu hajaja bado?
Aliyewaachia injili waihubiri ni kina nani?
Ni wanadamu.
Wanafunzi wake.
Sikiza rafiki yangu, injili yachua binadamu wote walio ulimwenguni, na ndiyo maana ihubiriwe kwa kila kiumbe mpaka arudi Yesu.
Nasema hivi, unajua mimi na imani,
Yesu hajaja. Nikauliza, mbona munahubiri Qur'ani peke yake, injili hamuihubiri?
mimi najua kauli, mimi najua wewe ni mwalimu tena msomi, lakini leo nakushangaza mwalimu wangu.
Ukasema hivi. Sasa
Ikiwa Yesu alisema injili hubiriwe ulimwenguni pale kwa, hebu niambie, hebu fungua Biblia huko mwisho, muonyeshe ulimwengu huyo. Fungua mwalimu kabisa, pale Yesu aliposema injili hubiriwe mpaka atakaporudi, ina ulimwengu nyuma
Haya. Ulimwengu nyuma ipo.
ipo ama hakuna? Nini?
Ulimwengu zamani za Agano Jipya.
Angalia hiyo, angalia hiyo hapo. Kuna Kenya mwalimu hapo,
Hakuna Kenya hapa. Kenya hakuna.
kuna Tanzania.
Tanzania haipo.
Ndugu yangu wewe, mimi nakuamini ni msomi kauli, mbona leo unajidhalilisha kaka?
ni mazungumzo tunajadiliana, usipande hiyo.
Oh. Haya, mpe huyo mwenzako.
Na ndiyo maana ninapomalizia nimpatie mwenzangu.
Subiri, mpatie ukaka.
Usifanye hivyo. Ni sawa, nitampa, wacha tu nimalize.
Ni mwalimu mwenzako, mpe naye nimsalimie. Maiki yarudi kwako, usiwe na wasiwasi.
Ni sawa tu, wacha tu nimalize tu, hata nataka kwenda by the way.
Ana wala usiondoke.
Tumejadiliana vizuri.
Nasema hivi, yani lengo lake atakasome ile aya aache kisiki alafu ainuke ende zake.
Ngoja. Si kisiki. Naongea tu mambo ya kawaida, sasa kisiki.
Yani soma, amsikilizeni, soma.
Mimi nashukuru kwa muda ambao tumesikizana, kwa majadiliano ambayo tumejadili.
Ndio. Sawa?
Bila shaka yote ambaye amesikiza majadiliano hayo na ameelewa.
Na ameelewa. Ndio.
Kwa hivyo langu nalosema mimi, tusibague mitume wala manabii, tuweze kuangalia kile kilichoamrishwa ndio wokovu siku ya kiyama. Lakini tutakaposema wangu ni huyu alafu mwingine hufuati, kiyama ikifika kibano, tumemaliza.
Asante. Basi usiondoke.
Asiondoke ameharibu.
Naomba utulie pale. Sijui ni mwalimu, nianze mama ama nianze mwalimu? Lakini mwalimu katangulia, hebu mpe mwalimu.
Haya.
Huyu mama ana kazi lakini. Je, wasemaje mwalimu? Nimsikize mama kidogo. Naomba.
Vile utakavyopenda, mkutano ni wako.
Haya, mpe mama kidogo, naona anaotesha hapo kazini pa.
Haya, mama karibu sana.
Mama, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndiyo matakatifu.
Wewe mpe maiki. Bible inasema kofia na kanzu ndio mavazi.
Ndio maana Yesu akavaa.
Yesu asema kofia na kanzu ndio mavazi. Rudia tena andiko.
Kaa chini wewe makenika,
Rudia andiko mwalimu.
kaa chini.
Huyo siwasumbua kila yuko sawa.
Ataivaa.
Amepitia kwa mapima. Aha.
Mama Pima amemwacha huko yakuletea vurugu zake.
Twende aha.
Ataivaa ile kanzu takatifu,
Ataivaa. Hiyo Biblia ataivaa ile kanzu takatifu. Biblia imeita kanzu takatifu. Hakuna mahali katika Biblia nasema mchungaji avae suti na tai, hakuna. Haya ni mavazi ya kizungu tu. Twende mwalimu. Aha.
mavazi kutoka Germany, Italy, tai na koti.
Twende mwalimu.
Ataivaa
Ataivaa. Aha.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Asante.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio. Hai.
Ataivaa ile kofia ya kitani.
Ile kofia ya twende.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu anayo.
Mavazi matakatifu. Mpe. Tumesoma Biblia au Qurani?
Bible
Bible inasema kofia na kanzu ndio mavazi, ndio mavazi.
takatifu.
Yesu akasema kama uko na kanzu mbili umpatie yule ambaye hana nini.
Hana
Wewe uko nayo?
sina like.
Hauna. Subiri na kuletea sasa hivi. Iko hapo kwa gari hapo, subiri.
Natumana saa hii unateo. Mwalimu, funguo hii hapa.
Fungua kwa gari.
Nafungua kabisa. Kanzu moja iletwe hapo. Moja hii hapa funguo. Ehe. Gari hiyo.
Anavaa sahihi sahihi.
Ehe.
Kachukue kanzu.
Yesu achukue kanzu. Yesu asema kama hauna kanzu, mimi rafiki yako nikupe nini?
Mimi nimevaa
Wapi kanzu?
Nimevaa nguo.
Umevaa nguo.
Wewe kanzu wewe.
Yesu asema nikupe nini?
Ona.
Unaondoka na kanzu ile Tunakupa kanzu.
Yesu asema nikupe nini? Yesu asema nikupe nini? Kwa mfano, ngoja nitumie mfano. Leo nikupatia kanzu uvae, ukipita hapa sokoni watu wameona umevaa kanzu, kwa akili yao utafikiria wewe ni nani?
Mimi wanaweza sema mimi ni Muislamu.
Mimi Muislamu. Kumbe Yesu ataka uwe nani?
Hata
Mwalimu huyu asema utaonekana ustazi.
ona, fanya hivi.
Ustazi kabisa.
Soma Yohana
Yohana ngapi ngapi?
3 na 5.
3. Yohana 3 na 5.
Na 5. Haya, mpatie maiki huyo.
Ni gani? 3 na 5.
Hebu haya, mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Hebu Waislamu tunywe mkono hivi.
Yohana 3:5.
Waislamu. Waislamu takbir. Waislamu leo ni day one, ingawa tumeanza kuchelewa kwa sababu ya dharura za hapa na pale, lakini kuanzia kesho ni mapema. Semeni inshallah.
Inshallah.
Na huu muhadhara utaenda mpaka siku ya Jumapili, kuanzia leo mpaka Jumapili. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Na kuna mengi ambayo yatazungumzwa hapa, mengi tu, na kuna viongozi wa makanisa tumewaalika wasomi, kwambia leo ilikuwa siku ya kwanza, wacha tuanze uwanja, lakini kuanzia kesho rasmi watakuja uwanjani kuanzia kesho. Wale mapasta wakubwa wakubwa wanakulanga minofu.
Wale wenye sauti nzito. Maana leo Biblia inasema ya kwamba
Kesho watakuja, kesho watakuwa hapa. Kwa hivyo Waislamu, ombi langu ambaye mwalimu amenikumbusha hapa, ambaye huyu ndio mwandalizi wa muhadhara huu. Sisi wengine ni wageni wa kualikwa. Mimi natokea Nairobi, mwenzangu kutoka Mombasa kule Kisauni, na kuna wengine wataingia kuanzia kesho. Mwenzetu pia hapa toka Shimoni, naitwa Omari. Kwa hivyo tumealikwa hapa kwa sababu ya dawa kama hii ambayo itafanyika hapa kuanzia leo mpaka Jumapili. Ila mwalimu akaomba, kasema kidogo vyombo vyake alikuwa nazo dawa sehemu ya mbali imekuwa na mtihani kidogo. Kwa dharura imebidi achukue vyombo. Hizi vyombo ni za ndugu yetu Muislamu na yuko hapa. Nyosha mkono Waislamu wakuone. Huyo ndio mwenye vyombo, kijana wa hapa, ile maspika zake, na kesho atatuongezea spika zingine. Hii vyombo na za kesho anatulipisha shilingi 2000, si bei yake, lakini kwa sababu ya dini asema jamani, hii ni mambo ya dini, sitawalipisha kama biashara yangu ya kawaida, nyinyi leteni elfu. Na jana tukatangaza kweli, mashallah. Kwa hivyo naombeni Waislamu, sisi ni wageni, mambo ya kula kulala tuachieni, lakini hizi vyombo ambazo tutangaza dini nazo hapa, tunaomba mtusaidie peke yake. Mambo ya sijui mafuta ya gari kufanyaje, hiyo achani naye, tumejipanga. Lakini kuhusu hizi vyombo tunaomba mtulipie kwa huyu bwana, tuendelee kutangaza dini. Shilingi 2000 ni pesa kidogo sana, pesa kidogo sana. Mwenyewe yuko hapa na vyombo ndio hizi. Tusipolipa leo, kesho zikikataa kuja unasema muhadhara hakuna, ni mtihani. Hawa Waislamu ni wengi ambao tuko hapa, tukipata kila Muislamu shilingi 200 200 tayari tushalipa vyombo, tushamaliza na mambo mengine yakafanyika. Kwa hivyo naomba nitoe dakika moja na nusu, dakika moja na nusu.
Ili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ehe. Ndio. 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 Ndani ya mse. Ehe.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Andiko linasema huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo ndiye nani?
Ambaye ni mwana wa nani?
Ngoja ngoja kidogo.
Ambaye ni mwana ambaye ni mwana wa nani?
Wewe sina kuuliza swali. Sina kuuliza swali. Andiko limesema huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo ndiye nani?
Mungu wa kweli. Sawa.
Kwa hivyo mimi na makosa niseme, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Subiri kwanza. Hebu nisikize basi.
Sasa mimi nakusikiza na wewe hutaki kunisikiza.
Si umetoa aya inasema Huyu Mungu wa kweli, sawa si sawa? Kwa hiyo huyu mwana ni Mungu, sawa si sawa?
Kulingana na andiko.
Ambao huyu Mungu, hebu nisikize.
Na ndio tunaabudu.
Kwa hiyo huyu Mungu mwana ndio Mungu, sawa si sawa?
Hapo huwezi weka kiraka bwana. Huwezi weka kiraka, niko hapa nikufundishe.
Mimi niko kwa aya yako kaka, mbona hutaki kuelewa?
Huyu mwana Biblia inasema sio wewe na sio mimi. Tuelewe hiyo.
Huyu mwana nani?
Ngoja. Biblia ndio inasema.
Huyu mwana nani?
Subiri. Biblia hii.
Sawa, sawa, ni Biblia inasema
Tena nyinyi ndio mmekuja nayo. Inasema huyu mwana, ngoja.
ni nani huyo mwana?
Wewe kwa mbona unanimalizia? Si wache Biblia imalize.
Lazima
Biblia inasema huyu mwana ambaye ni Yesu ndiye Mungu wa nini?
hapo lazima ukaseme wa kweli.
Sasa mimi nina makosa gani nikisema Yesu ni Mungu?
Kwa hiyo huyu mwana ambaye, nisikize, hebu nisikize sasa.
Nimekuuliza swali. Mimi nina makosa gani? Nina makosa gani nikisema Yesu ni Mungu kulingana na Biblia vile imesema?
Hiyo andiko inasema huyu mwana huyu ndio Mungu, sawa si sawa?
Imedanganya mimi nimesema kweli?
Subiri nisikize sasa. Huyu mwana huyu ambaye ndio Mungu, sawa si sawa?
Imedanganya.
Ambao huyo mwana anaitwa nani?
Imedanganya.
Nisikize, anaitwa nani?
Yesu Kristo ndio anakuuliza imedanganya.
Haya, mpe huyo sasa.
Subiri kwanza kabla sijampa, ngoja kabla sijampa.
Mpe huyo.
Ikisema hivi imedanganya.
Hebu kidogo walimu, subirini kidogo. Mi mahali naomba nielewe, tumeambiwa mchungaji kwamba umetueleza Mungu ni mmoja na huyu Mungu katuambia ni Yesu. Mwalimu anakuuliza, hii aya imeanza, tunajua mwana wa Mungu amekuja. Ndio anakuuliza, ikiwa huyu Mungu mwana ndiye Mungu, huyu Mungu mwenyewe aliye ambaye ndiye Baba ni yupi?
Hapa haijataja mambo ya Mungu mwana. Mwenyekiti ukuwe makini sana.
Rudia andiko.
Ai, ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Mimi ni mwenyekiti, mwalimu tulia. Hebu rudia mwalimu, naomba usome hiyo aya.
Basi mwenyekiti usimame pale tu.
Aya kuna kusaidia wewe.
Tuelimisha.
Hebu mwalimu,
Lakini mimi utanisaidia Biblia. Biblia naifahamu. Kwa hivyo kama uko na jambo simama tu pale mwenyekiti.
Mwalimu,
Achukua maiki.
rudia andiko. Mwalimu usitie maneno wala mchungaji asitie maneno. Soma taratibu, waumini wasikize.
Haya, twende baba.
Haya, 5:20 waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli na uzima, na yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio.
Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Aya, mpatie maiki
Kasina. Kasina.
mwalimu. Na nashukuru umerudia tena kwamba wewe unamwabudu Yesu na uko tayari na andiko la Tito 2:13.
Miandiko. Miandiko. Zaidi ya hiyo.
Haya, sasa walimu wangu, huyu bwana anasema yeye anaamini na anamwabudu Yesu kwamba ndiyo Mungu. Mimi sitaki niseme ndio au la. Nikiingia kwenye hiyo hoja mimi huingia maji marefu. Naomba Ustadhi Abubakar, huyu bwana anasema anamwabudu Yesu na Yesu ndiye Mungu. Wewe unasemaje? Haya, tumsikize mwalimu hapa anasemaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pastor Kasina, habari gani baba?
Salama sana.
Habari za madezi bwana?
Nashukuru sana.
Safi kabisa. Kwa hiyo tatizo lako ni nini hapo? Kumwabudu Yesu eh?
Mimi sina tatizo.
Oh, hauna tatizo.
Mwenyekiti ndio akona tatizo.
Ana tatizo.
Ngoja kidogo. Mimi sina tatizo. Mwenyekiti ndio akona tatizo, maana amesikia nikisema namwabudu Yesu tena publicly bila kuogopa.
Okay.
So yeye ndiye ana tatizo, mimi sina tatizo.
Oh.
Labda uniambie kama wewe una tatizo.
Wacha nisaidie jambo moja. Kwa hiyo wewe unamwabudu Yesu na Yesu ndiye Mungu wako.
Kulingana na maandiko. Kulingana na maandiko. Sio kulingana na mimi.
Sawa, tunaenda hivyo hivyo unavyotaka, neno unavyosema. Kwa hiyo wewe unamwabudu Yesu na Yesu ndio Mungu wako.
Sana. Kulingana na maandiko.
Okay, na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Yupi?
Mungu ni mmoja.
Yupi?
Huwezi ukaelewa. Subiri kidogo.
Ngoja kwanza.
Subiri na kujibu.
Subiri kidogo.
Subiri na kujibu.
Ngoja kwanza kabla ya kujibu, nataka unielewe kabla ya kujibu.
Ndio na kujibu.
Wewe unamwabudu Yesu. Na Yesu ndio Mungu wako.
Sana.
Aha.
Na Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu, sawa si sawa?
Kabisa, kabisa.
Aha. Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Yupi?
Andiko ndio hili kwa hapa.
Toa.
Yohana wa kwanza 5:20.
Soma.
Yohana wa kwanza
Nahitaji nyote muelewe huyu. Nataka muelewe huyu vile anavyokwenda. Twende baba.
5:20 nasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Haya, mpe maiki.
Andiko ndio hiyo. Imesema Mungu wa kweli ni nani?
Wewe hujaelewa andiko hiyo.
Subiri.
Hebu mpatie andiko asome.
Ngoja.
Mpatie aanze taratibu.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Abubakari.
Haya, nasubiri. Haya, nasubiri.
Nimekuambia hivi, Biblia muwezani nayo. Nyifuataneni na hadithi na Qur'an.
Wewe ndio huelewi.
Biblia tunaelewa.
Huelewi.
Sikiza.
Wewe huelewi.
Ngoja. Kanisani, makanisani kuna kitu kinaitwa Bible study. Kanisani watu hawaendi kulala. Uelewe hiyo. Kwa hiyo ninapokupatia andiko ndani ya Biblia huwezi niambia silielewi.
Ndio. Nataka hiyo aya umeitoa hiyo, ndio naitaka hiyo.
Andiko limesema, inasema Yesu ndio nani?
Mpe asome. Na kuhoji na aya yako. Aya yako ndio nakuhoji nayo. Soma baba.
Nasi twajua kwamba,
Naomba munisikilize andiko hiyo.
ongeza mabeti hapo. Nasi twajua
Nasi naam. Soma baba.
kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Ndio. Mwana wa nani?
Wa Mungu anayo.
Mpe maiki. Huyu mwana wa nani?
Maandiko yanasema mwana wa nani?
Wa Mungu. Mwana wa nani?
Maliza andiko. Wa Mungu, ngoja andiko limalizike.
Hebu subiri. Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Mimi ndio nimetoa andiko.
Wewe ngoja wewe wata kuwadanganya watu.
Subiri.
Nasema hivi.
Ngoja. Wewe utadandia kwa andiko langu. Andiko ngoja lisomwe.
Andiko
Andiko linasomwa juu mpaka chini ndio tuanze kuhojiana.
wewe kuoji na aya yako.
Tunajua kwamba
Kwa sababu gani? Subiri, hebu nisikize.
ngoja nikusomee.
Nisikize Kasina. Kabla ya kusoma, nisikize.
Mimi nakujibu na Biblia.
Nisikize kwanza.
Sitakujibu kwa akili, nakujibu na Biblia.
Si nisikize kwanza basi. Nisikize kwanza.
Haya sema.
Mimi niko hapo hapo. Umetoa andiko, mimi nauliza hapa. Wewe ukasema unamwabudu Yesu. Nikakuuliza Mungu ni wangapi kama unamwabudu Yesu? Kwa sababu Yesu umedai yeye ndiyo Mungu. Nikauliza Mungu ni wangapi? Ukasema mmoja. Sasa mimi nilikuwa nataka iseme huyu Yesu ndio Mungu katika aya, lakini hapa naona ya kwamba kuna mtoto wa Mungu. Huyu mtoto wa Mungu ni yupi?
Si andiko liishe upate huyo ni nani anazungumziwa.
Haya, soma.
Andiko liishe.
Soma.
Haya, endelea ikisema
Naam.
hii mtihani. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Kuna mwana wa Mungu amekusha mwana.
naye ametupa akili.
Hebu subiri. Subiri msomaji. Kuna mwana wa Mungu, kuna Mungu na